Yes, kikubwa sasa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nifahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wananchi Young Africans. Namzungumzia Ali Shaban Kamwe ambaye ameweza kufungua kuhusiana na zawadi ambayo ameweza kuitoa kwa mama yake mzazi, kwa maana mama yake na Ali Shaban Kamwe, ambapo ameweza kumzawadia nyumba, ambapo katika nyumba ambayo aliweza kumpa ikazua gumzo sana kwamba kwa nini anampa nyumba mama yake tu lakini pia ampi babake, lakini kwa nini anasema kwamba ni nyumba ya mama yake na sio nyumba ya wazazi wake. Sasa Ali Shaban Kamwe akatumia nafasi hiyo kuweza kuelezea kwamba, akinukuu kile ambacho alikizungumza Ali Shaban Kamwe kuhusiana na kuweza kumkabidhi nyumba mama yake lakini pia sio babake, aliweza kusema ya kwamba watu wanauliza kwa nini nyumba ni ya mama, baba amechelewa kuokota kwa sababu ya ukolo wake, akimaanisha kwamba baba yuko Simba, kwa hiyo aweze akapata nyumba kutokana na hilo, lakini anasema lakini naye inshallah kuna zawadi yake inakuja. Ali Shaban Kamwe akizungumza hivyo akijibu kwa kusema kwamba zawadi hiyo ni kwa ajili ya mama yake, lakini pia sio kwa baba yake, kwa sababu baba yake ni Simba na ndio maana anachelewa kuweza kupata mambo kama hayo, lakini pia kuweza kupata nyumba kwa sababu baba yake yuko Simba, lakini pia yeye yuko Yanga. Kingine ambacho alikisisitiza pia akasema kwamba wazazi wake yeye hawakai pamoja, kwa maana baba anakaa kivyake, lakini pia mama anakaa kivyake, kwa maana wametengana. Kwa hiyo anasema kwamba inakuwa ni ngumu sana kuwapa zawadi ya pamoja, lakini ingekuwa anakaa pamoja basi huenda angefikiria kivingine, lakini kwamba baba anakaa kivyake na mama anakaa kivyake, kwa hiyo hiyo inaleta ugumu pia kwamba namna gani anaweza kawapa zawadi, lakini pia namna gani ambapo anaweza kawatunza wote kwa pamoja. Kwa hiyo anasema kwamba inshallah hapo baadaye pia baba yake pia kuna zawadi nzuri ambayo amemwandalia, na huenda siku za hivi karibuni ama siku za usoni tu huenda akamkabidhi babake pia zawadi nyingine ama zawadi ambayo itamfaa pia babake. Tusubiri tuone kwamba ni zawadi gani ambayo atakuja nayo kwa babake, kama ni nyumba kama alivyofanya kwa mama yake ama ni kitu kingine pia ambacho ataamua kuja nacho, basi ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri. Lakini mama yake alionyesha furaha ya wazi wazi mpaka machozi yakimbubujika kutokana na kile ambacho aliweza kufanyiwa na mwanae Ali Shaban Kamwe, kumjali pamoja na kumtunza kwa kumpa nyumba, lakini pia kwa kumstili kutoka mikoani, lakini pia kumleta Dar es Salaam na kumjengea nyumba ya kisasa, nyumba nzuri kabisa ambayo ameweza kumjengea mama yake, na anasema kwamba ni kama shukrani tu kwa upendo, lakini pia kwa kumkuza mpaka kufikia pale, lakini pia mpaka kufikia mafanikio ambayo ameweza kuyafikia. Basi anasema kwamba ni sehemu tu ya zawadi ambayo anamkabidhi mama yake. Weka maoni yako hapo. Baba kisa Simba hajapewa zawadi, mama kapewa zawadi. Drop your comment. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.